على سيدنا محمد صاحب النبوة والرسالة وعلى آله وأصحابه الهادين من الضلالة. أما بعد، نبع الحيا أثنى الحصى في كفه، شهدت له بالفضل صم صلاتي، من يمنه روى القليل كتيبة، وكذاك أشبعها قليل الزاد، وحماه حر الشمس ظل غمامة، وسعت له الأشجار حين ينادي،
Aswaliwe Mtume Muhammad.
وانشق البدر التم معجزة له، والشمس ردت حين قال ردادي، أشكى البعير وقد شكا من ربه، والجذع حن له حنين ودادي،
Sallu ala nabi.
أبدى تولهه إلى أن ضمه متضمنا غرسا بدار جوادي. أحباب النبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuna kila sababu ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Tuna kila sababu ya kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad. Lakini unapoisoma Al-Qur'anul Karim, jua kwamba unamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu, ikiwa wewe utawafundisha watu swala, utawafundisha watu sira, utawafundisha watu maisha ya watu wema, bado wamweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ikiwa ni hivyo kwamba kitu chochote katika ulimwengu utakachokisoma wewe bado wamsoma Mtume Muhammad. Ukisoma hizi mnaita sasa elimu za utandawazi, bado mnamsoma Mtume Muhammad. Ikiwa ni hivyo basi, tujue kwamba misdaq ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad, lengo kukuleta duniani, hatukukuleta wewe isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote, kwa vitu vyote. Hiyo ndo kazi ya Bwana Mtume Muhammad. Na yeye mwenyewe akajieleza akasema, innama ana rahmatun muhda, asema hakika si linginelo, mimi ndiyo huyo rehma iliyotolewa zawadi kwa watu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Ukisoma Barzanji, As-Sayyid Jaafar al-Barzanji alieleza kitu cha ajabu sana, akasema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishi bifisahi al-alsuni al-arabiyya.
Sifa za Mtume.
Ukimsoma hapo Sayyid Jaafar al-Barzanji anatuambia na wakatamka. Asante Sheikh, barakallahu fik. Kwa mimba ya Bwana Mtume Muhammad wanyama wote wa Makuraishi walitamka. Tena akasema bifisahil alsunil arabiyya, kwa lugha fasaha ya ndimi za Kiarabu,
Tayib.
sio Kiarabu cha kuokota okota, Kiarabu fasaha.
Tayib.
Wanyama.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Wakatamka wanyama. Swala liliyopo kwa walimwengu wa sasa, hawataki kuamini hilo, hawataki kuamini kwamba wanyama walitamka kutangaza kwamba kuna kiongozi anakuja mwenye rehma, kuna kiongozi anakuja, uwepo wake kuna watu watapata nusura kubwa kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Sawa watu hao wajue, sawa wasijue, lakini watapata rehma hiyo ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio innama ana rahmatun muhda. Wanyama walitamka? Naam, walitamka. Walitamkaje? Iulize Qur'ani, itakujibu swali hilo. Mwenyezi Mungu si anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma, akatumilizwa ni rehma kwa viumbe wote. Rehma kawaida hufurahikiwa. Wewe mtu yote akikutendea wema, lazima ukimuona ushituke,
Kumswalia Mtume Muhammad.
lazima ukimuona uone, oh, bwana mkubwa huyu. Utamuita majina yote kwa sababu ya wema wake. Kaifa Bwana Mtume Muhammad
Atangazwe Mtume.
ni mimbabi aula. Sasa ukisoma Al-Qur'anul Karim inatuambia katika kisa cha Nabii Suleimani, watafaqada tayra faqala ma liya la ara alhudhuda am kana min alghaibina la u'adhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin.
Sallu ala rasulillah.
Nabii Suleiman alayhi salam alikaa siku moja akakagua, ya amiri jeshi yeye alikaa akakagua katika majeshi yake yale. Faqala ma liya la ara alhudhuda, nina nini mbona hudhudi simuoni? Akasema la uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Ikiwa kakhalifu, mimi ndiyo kiongozi, hakunitaka ruhusa, kenda endako kwa maamuzi yake, nitamwadhibisha adhabu kali, nikimhurumia nitamchinja. Hiyo ni adhabu ndogo. Nabii Suleiman anasema kuna adhabu kali, si tunavyowaza sisi ni kufa, kumbe kuna adhabu nyingine ni kali kuliko kufa. Ulamai wakafanya bahthi kutafuta ni kitu gani ambacho kwamba adhabu kali kuliko kufa ni ipi, akihurumiwa atachinjwa. Wakakuta kwamba ni atawekwa na wale asiowapenda. Katika adhabu nzito duniani ni kuwekwa na mtu usiyompenda. Wa akhbathul aishi ma linnafsi fihi adha.